Post na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo ya michezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mwenyekiti Mzee Malinyi. Kwa vizuri?
Niko vizuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah, karibu.
Safi kabisa. Nasikia upo kwenye sikukuu leo.
Hapana, hapana, mimi sikukuu yangu mpaka niuone mwezi, niuone mwezi umeandama, ndo asubuhi sikukuu.
Mwezi.
Sasa sijauona mwezi na kulaje leo sikukuu?
Lakini saiba wako Muhindi amekula leo.
Ah, sawa, hawa wanafunga siku mbili kabla. Hawa sawa, hawa wanakwenda na kalenda yao, kwa sababu hata wao walianza siku tarehe 15 wameanza kufunga hawa. Sasa 30 maka wamefika kwa tarehe zao za kalenda zao, lakini sisi tunafuata yale maandiko.
Ndio.
Utafunga baada ya kuuona mwezi, utafunga na utafungua baada ya kuuona.
Mzee Malinyi, tutoke hapo tuelekee sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Siku ya jana tuliweza kuona mchezo Young Africans wakiwa ugenini dhidi ya TRA. Dakika 90 zinatamatika, mtani wako anaangusha alama nyingine mbili.
Nafikiri nilishawaambia kwamba sasa anguko linakwenda upande ule, utopolo wanakwenda kwenye anguko kubwa, kwenye anguko kubwa la klabu yao, anguko kubwa la viongozi wao, anguko kubwa kwa kiongozi wao mkubwa rais, ambaye alisema ameweka uwekezaji mkubwa, amesajili wachezaji wana energy, wachezaji wana mazoezi makali. Sasa hivi wanakwenda kwenye anguko. Nafikiri mmeona kwanza kabisa kwenye klabu bingwa kilichowatokea, sawa, wamepata matokeo yale kama mimi walikuwa wanasema sina timu, si tuna timu mbovu, na wao wamepata matokeo yale yale.
Ndio.
Anguko lilianza pale. Sasa tunakwenda kwenye ligi kuu, mnaona kabisa mechi ya Zanzibar ilishafungwa, Linesman 1 alikataa gol kwa sababu zake tu, sawa, alikataa gol kwa sababu zake, lakini tayari alishafungwa ile mechi, ushaona eh?
Ndio.
Na hii yote baada ya kugundua kwamba ana makando kando, hafungi watu mpaka atumie makando kando. Unajua mwanzo hata mimi nilikuwa naingia kichwa kichwa kabla sijagundua ile makando kando, lakini kwa sababu mimi mkubwa mwenzie nimegundua huyo kumbe alikuwa na makando kando anafanya. Si mmeona wenyewe Unguja, sikuingia kwenye vyumba vya kuvalia jezi, nilikataa. Baada ya kuona vyumba tumeviacha salama, asubuhi tunakuta vyumba vimetobolewa. Tunauliza ZFA, sijui tuliweka IC kulikuwa na IC pale. Sasa yale maujanja ujanja baada ya kuyangamua, si unaona kufungwa mtu. Energy ilionekana jamaa. Mwenye energy alionekana nani? Si mimi nilikataa kuingia vyumbani na kafungwa, ila linesman 1 kwa sababu zake tu, na Nasoro Mwinchui kama refari akaleta ujinga wake kukataa bao la wazi. Bahati nzuri bodi ya ligi wenyewe au kamati ya masaa 72 imekiri inamfungia linesman 1 kwa kukataa goli halali la Simba Sports Club. Goli halali liko kwenye judgment. Sasa ile judgment tunayo, nafikiri tayari viongozi wanayo ofisini ile, inasubiriwa kufanywa kazi. Sasa mnaona amekuja na Azam kakataa kuingia. Wamekutwa tena na Azam, wamekutwa kabisa. Wamekutwa kabisa watu wao. Wameshika spray, wanaulizwa hii nini? Oh, hii perfume. Perfume mbona mnapulizia ukutani? Perfume inapulizia ukutani. Wako kwa Muliro hapo wanakula ugali hapo, wanaendelea kuhojiwa hapo. Wako kwa Muliro wanahojiwa hapo. Chakula serikali wanaendelea kutia hasara serikali. Makonde kukaa pale wanatia hasara serikali. Wako hapo. Kasulu. Hakuna energy. Mmeona na wale prison.
Kwa Young Africans,
Na prison chupu chupu. Musa Mbisa tu uwanja wazimu wake kwa sababu ana mapenzi na Yanga, si mara ya kwanza kuwapa Yanga magoli. Hata na Coast magoli matatu yote aliwazawadia Yanga ili wasawazishe. Sawa? Wakapata goli. Jana mmeona ngado kwa ngado ile pale Arusha, ngado kwa ngado. Mtu kashindwa kutembea, anapata suluhu nyingine. Sasa anakwenda kwenye anguko.
Young Africans hivi sasa wanalia na ratiba kwa ngumu kwa upande wao. Wanasema kila baada ya siku mbili tatu wanaenda kucheza mechi.
Hakuna ratiba. Mimi mbona nacheza leo? Kesho mimi nacheza leo, kesho kutwa narudi kucheza hapa.
Lakini mnyama
Ratiba ni ile ile tu. Ratiba ni ile ile. Kilichoharibu yeye pengine. Mimi nilikuwa na mchezo na wale TRA Tabora. Nimekwenda Tabora, ikatokea wakati wa uchaguzi mkuu, pakatokea kidogo mambo sitofahamu, mechi ikaahirishwa. Nikarudi. Sawa, juzi nimepangiwa tena Tabora, tunakwenda kucheza Arusha. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunasema Mwenyezi Mungu ameleta rehema zake, mchana kadotosha mvua. Sasa tucheze na maji. Imekuwa boti sasa, mchezo wa mashindano ya boti sasa yale. Si ndio? Ili tuweze tuendane na wao. Sasa ule mpira, taratibu za refari.
Wanasema mnyama anapumzika.
Taratibu za refari. Bahati nzuri kile kitabu cha kanuni za kuendesha ligi kuu Ambacho kimetolewa na TFF bado jana nimekipata, kanuni zote ziko mule. Kuna sheria tu ile inayosema mvua ikinyesha, mvua ikinyesha muamuzi atachukua mpira ataudunda pale, kama haukutembea anatakiwa airishe pambano. Anatakiwa airishe pambano. Na ndicho kilichofanyika juzi, ulichukuliwa mpira ukadundwa pale. Mpira ukutembea umekaa, sasa watacheza watu na maji. Kwa sababu kanuni inamruhusu, kanuni inaruhusiwa kuahirisha mchezo, mchezo umeahirishwa. Sasa wao wanalalamika nini? Bodi ya ligi walioitaka wao ndio hii ya kwao. Bodi ya kina Mguto walisema haifai, inaendesha ligi kwa makando kando. Kweli watu wamejiuzulu. Wakaitaka hiyo watakaomeka watu wao na wataka wao. Sawa? Kwa sababu waliokuwa bodi ya ligi wote Yanga Afrika, wale wataka wao na wakachekelea sana. Leo wanalalamika nini? Wanalalamika nini Yanga Afrika? Wanalalamika nini?
Hawana sababu.
Hawana sababu. Shughuli imekwisha. Subiri ubingwa dada. Subiri ubingwa.
Mnyama Simba.
Subiri ubingwa, nitakuvisha jezi siku hiyo. Wote tuko kwenye gari tunashangilia ubingwa. Subiri ubingwa. Sasa alikuwa anasema na pointi 5. Msemaji ana pointi 5. Juzi anabadilisha kauli, oh, mwaka huu bingwa kishaandaliwa. Ana juzi nimemwona jana kwenye klipu. Oh, bingwa kishaandaliwa. Bingwa kumbe alijua hilo. Siku leo tumechukua mara 4, mara 5 tuweze kuchukua. Sasa asubiri, hakuna kitu hiyo. Shida iko hivi. Nimwambie tu Ally Kamwe, niwaambie na viongozi wa Young Africans, niwaambie na watu wa Young Africans ambao watani zetu. Huwezi wachezaji wakaenda miaka 5 mfululizo. Wale ni watu wanachoka. Wale ni binadamu. Mili imechoka wachezaji wa Yanga. Hata sisi wakati ule timu ya Kagere tulikuwa fire, lakini ilipofika mwaka wa 4 ule tukaanza injury mara hivi ndio tukaanza kushuka. Na wao sasa umeona sasa? Na wao ndio wanashuka sasa. Sawa sawa, wachezaji unakuta hata Pacome anakimbia, unamwona mikimbio yake sio ile ya kwanza. Sio mikimbio ile kuna kimwili ulishachoka. Anatakiwa atulie sasa, ajenge timu upya. Kama mimi nimejini miaka 4. Sasa unakuta hiyo baada ya dirisha dogo akina Innocent Aura, akina Lwemba, naingiza dirisha sasa, dirisha langu usajili wangu unaanza kuwa mzuri, niende kwenye miaka 4 tena.
Kulipa.
Yeye asubiri kilio na kuilalamika TFF. Naona ameanza malalamiko sasa hivi. Ila ninachosema tu, nawaomba sana watani zetu Young Africans, viongozi wa Young Africans, nawaomba sana, nawaomba sana wazazi wakalia wasije wakarudia tena kuwatukana. Maana sasa hivi najua kabisa kinachokuja hapa ni kumtukana Karia. Kinachokuja hapa sasa hivi ni kumtukana Wallace Karia.
Simba hivi
Walinyamaza miaka 4 kidogo, mtu alikuwa na raha kabisa, lakini kinachokuja hapa ni kumtukana tu rais wa TFF.
Mpaka hivi sasa alama moja ambayo endapo Simba akishinda michezo yake yote itakuwa tofauti ya alama moja. Namna ambavyo gepu lilivyobakia hivi, matumaini yapo kwa mnyama?
Sio alama moja, huyo atapigwa sana. Mbona nipa alama moja? Huyo atapigwa sana bado. Unasikia? Bado umeona jana penalty ya wazi. Au kuona ile penalty Pacome anamzuia mtu wa mwisho, anamvuta kabisa bukta, anamzuia asiende kufunga goli. Na sio Mwinchui anaacha. Kwa hiyo tunataka bodi ya ligi kama masaa 72 Nasoro Mwinchui naye afungiwe kwa sababu hii sasa ya pili kakataa goli Unguja la wazi. Hii sasa ya pili. Kwa hiyo kuna ana maana saba na Yanga. Tunaomba bodi ya masaa 72 mchukulie hatua na yeye. Wazi. Huyu bwana refari mstaafu. Tunaye refari mstaafu hapa. Refari mstaafu alikuwa na akina Mwinyi Amiri, alikuwa na akina Leslie Yunda. Sio sawa? Alikuwa na akina huyu Gwaza Mapunda, eh? Sawa, huyu hapa refari mstaafu huyu hapa. Aseme kabisa sio penalty. Kwenye simu anayo, wote tunayo hapa. Pacome anamvuta mtu kabisa. Kwanza kaleta udhalilishaji kumvua nguo mwenzie. Na wakati hata kwenye kanuni za kitabu kile TFF inasema wachezaji waelimishwe kujali utu wa mwenzie. Kuna vitu vingi wameeleza mule. Wachezaji, mashabiki wote tueleze kwenye mchezo wa mpira. Yule jana anamvua nguo kabisa hadharani mwenzie na kumzuia asifunge goli. Na Solomon Mwinchui hakutoa hata kadi ya njano kwanza ya kudhalilisha au kadi nyekundu au kutoa penalti, hakutoa. Lilikuwa goli kama sio kumzuia ile kumvuta bukta ile. Ilikuwa goli, anafungwa jana. Si haikuwa draw, ilikuwa goli.
Yanga jana walikuwa wapi?
Ashuku kama wapi? Sio jana tu. Sema Yanga wamekwama wapi mwaka huu? Ukisema jana unakosea. Kwani anakuja kuwa vizuri? Mechi ya ngapi unamkuta na feri tangu ameanza? Sema Yanga mwaka huu wamekwama wapi? Wamekwama kwenye usajili. Usajili ni mbovu. Hersi kasajili wachezaji wabovu. Waandishi na wachambuzi wanasema Simba na wachezaji wabovu. Mwaka huu sasa imerudi kwao. Wachezaji wabovu, usajili wao ni mbovu.
Usajili wa Young Africans hujalipa.
Ni mbovu kabisa, ni mbovu. Ni mbovu. Na nafikiria siku si nyingi Kaka yangu Magoma anachukua timu yake. Kaka yangu Magoma, market judgment ika nayo. Kichwa kina mzuia kuchukua timu kwa sababu hapa palikuwa panafanyika makando kando, watu wanashinda. Sasa unajua mtu akiwa anashinda ana furaha, huwezi kumshawishi akachukue timu, atakuona wewe mpumbavu na wewe mgomvi. Lakini kwa staili sasa, yani kaka yangu Magoma atulie tu. Kaka yangu Magoma atulie, timu yake anachukua kila kirahisi, haitakuwa na ubishi tena. Kirahisi anakwenda kufungua milango yake baada ya Yanga fans. Tena wenyewe watamfuata, twende bwana, twende ukachukue timu yako.
Mzee Malinyi.
Imeshamshinda, nakwambia watamfuata wenyewe. Unasikia? Watamfuata wenyewe kwenda kumtoa huyu kijana. Bwana kijana tupishe kwanza. Tunataka mtu mzima dawa arudi hapa. Anachukua timu yake. Yaani anakwenda kupigwa sasa nyingi mara nyingi tu.
Unamuona Young Africans akipasuka.
Kabisa. Kabisa mimi nakuja kumalizia. Mei 3 nakuja kumaliza kabla kuja kukata kata vipande vipande kabisa. Mei 3. Hapo Lupaso.
Mwalimu wa Young Africans unamzungumziaje?
Mwalimu ana shida. Mwalimu ana shida, japo anatafuta kujifichia, si mwalimu si nini. Sasa mwalimu acheze pale ndani.
Wanasema timu inacheza dakika 90 bila on target.
Anasema hivi sasa mwalimu ndo anapiga on target. On target wanapiga wachezaji. Mwalimu anamaliza mafundisho yake. Sawa? Anamaliza mafundisho yake ya asubuhi. Jioni wale wanatakiwa waende. Swala la kupiga ni la mchezaji. Swala la kupiga ni la mchezaji. Hata mwalimu ndiye aende pale, mwalimu akawe Dube. Mwalimu akawe Pacome apige shuti. Ile ni swala la wachezaji wenyewe, sio kujifichia. Viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga sio kujifichia, makosa ni yao wenyewe. Uwezo umeshuka. Yanga mbovu. Mwalimu anakosa gani? Kwenye Yanga ya mwalimu anakosa gani? Wachezaji uwezo wao umeshuka. Kwa mabiri ishachoka na wachezaji waoleta safari hii unakwenda kusajili mtu kumbe pancha yule.
Ni kweli majeraha ya
Mbeba migodi tukaguswa kule kidogo tu pa tayari huyo hapo. Mbeba migodi.
nani? Nani?
Si huyo mlikuwa mshambuliaji anapiga magoli ya vichwa huyo nani si huyo? Anatoka Angola huyo. Yule sasa beba migodi tu. Yule ni kuli kwenye migodi kule Angola. Ni kuli kule kwenye Angola kwenye migodi. Si unakuta kaguswa kidogo huyo hapo wiki 7 sio hiyo. Wiki 7. Na sasa kwa sababu mlango ndio ishauri mlango make mlango wa Yanga nyuma kuko wazi. Yanga nyuma sasa kuko wazi wazi. Sawa? Yanga nyuma sasa hivi kuko wazi.
Lakini tunamuona
Nisikilize. Baka alikuwa nguzo kubwa sana. Na ndio maana kama mlikuwa mnamsifia Diarra na Daka kazi Baka alikuwa anafanya kazi kubwa sana na Dickson Job. Sasa wale wote wako juu ya vitanda. Wale wote wako juu ya vitanda. Marijo Kushne, Wahindi wanasema Marijo Kushne. Sasa wako juu ya vitanda na mabandeji.
Lakini Diala afungiki.
Sasa watu watafungua tena mlango. Ule mlango sasa mwepesi, makufuli mepesi tu. Huyo si mlikuwa mnamdaka mishale? Hawatamtaka tena huyo. Nasema hivi sasa hivi nguzo yake ilikuwa watu wawili. Huyo hawatamtaka tena huyo mdaka mishale huyo. Mnamuona sasa kidogo atakulala chini atolewe mara hivi. Lakini sasa hawana mtu mwingine tena, wanamlazimisha tu.
Malinyi leo mnacheza leo kule Pamba.
Ya, tunacheza na Pamba kama tulivyosema sisi Simba Sports Club kwa sababu tunautaka ubingwa kwa udi na uvumba, kwa njia yoyote ile, mvua inyeshe, jua liwake. Sawa, kwa mtutu, kwa kisu, kwa lungu, ubingwa tunautaka mwaka huu. Hatuna masiala kwa kweli. Hatuna masiala. Na tumewaambia wachezaji, nafikiri tuliwaambia wachezaji kwenda Zanzibar, acheni lele mama. Acheni lele mama, mpira una lele mama. Nendeni mkacheze kiume. Sawa?
Ndio.
Mkacheze kiume. Na mliona walivyokaza wachezaji. Tunasema hivi, timu yoyote iliyoingia ligi kuu sisi tunaiheshimu. Ni timu kubwa na inaweza. Inaweza ikafanya lolote kwetu. Kwa hiyo na sisi tunakwenda tumejiandaa. Tunakwenda tumejiandaa, tunakwenda kutafuta pointi 3 kwa nguvu zote. Hatuna masiala, hatuna kumdharau mtu sio underdog. Timu zote za ligi kuu mwaka huu tunazichukulia kama Yanga Afrika. Hakuna underdog.
Ni msimu wa furaha kwa mnyama.
Kabisa. Si unauona Fly imeanza Unguja ile? Fly imeanza Unguja. Wewe uone Fly imeanza Unguja na ndio watu pale morali yao imekatika pale. Makabanga wangetufunga sisi siku ile. Hao wengine walikuwa wanafungiwa walikuwa kisha kwa sababu Yanga imewafunga Simba. Kitendo cha kutoa draw kwa hata timu ndogo zimepata nguvu. Timu ndogo hivi zimepata nguvu. Sawa, information ya Steve Barker ndio wanazotumia timu ndogo sasa hivi. Information ya Steve Barker ile aliyopeleka wale Zanzibar ndio timu ndogo nyingi zinatumia sasa. Anakwama. Kesha kwama huyu jamaa. Shughuli imeisha.
Hamna kumuokoa.
Hakuna. Anamuokoa nani? Ye Bedui. Bedui anaokolewa? Au Firauni anaokolewa? Firauni ndo msogelea. Wewe unamuokoa unaweza ukafa wewe. Firauni unaweza kwenda kumwokoa ukafa wewe. Wewe kumsogelea Firauni.
Beki siki.
Malinyi.
Unaweza kumsogelea Firauni? Watu wa mbaya, sio mchezo rafiki yangu. Sasa kama wanaonekana kwenye vyumba kabisa. Wameshika vikopo pa pa kwenye ukuta. Wanauza ile perfume. Jamani, perfume tunajua unajipulizia, umeshavaa vizuri, unajipulizia manukato. Sasa ukutani tena nini tena? Ukutani unapuliziwa rangi. Si uone kama watu hatari hao? Yaani waangalie afya za wenzao wafe tu ili wapate pointi 3. Watu hatari hawa wa kuangalia sana.
Ligi imeanza kuchangamka.
Sio imeanza, ligi imechangamka tena hiyo. Ligi imechangamka. Ligi imechangamka. Sio na Mwindi Kalaidi leo yuko vizuri. Ana afya njema. Alikuwa ananipigia simu kila siku, mimi bana Zanzibar mwenyewe alikataa kwenda Zanzibar. Mimi siendi bana. Mimi siendi bana.
Alisusa.
Da, nikamwambia twende Zanzibar na kwenda kufungwa. Mzee nakubeba. Nikamwambia mzee nakubeba. Mimi bana siendi bana. Mimi bana Zanzibar nikamwambia twende. Nikamwambia tumeshaamua kuinuka sisi watu wa mpira. Sasa tumeshaamua kuinuka watu wa mpira. Au viongozi kama kando kando kuchukua Yanga wapo, watu mwambia kabisa shughulika na timu. Wakae huko, waendelee na mambo yao. Tunakwenda wenyewe.
Jasusi sasa hivi alipo na kutoa taarifa.
Unalisikia Jesusi? Unalisikia Jesusi, unalisikia tena msikari kama anakuwa majesusi. Tushaharibu miundombinu ya Jesusi, tulishaiharibu. Huyo Jesusi wao alishaharibiwa kwenye miundombinu. Hatukutajii tuliharibu vipi? Kisha yani tulishaiharibu Jesusi wao walikuwa wanamtegemea huyo. Hapo hata ukiambiwa huwezi kuamini huyo Jesusi.
Shukrani sana.
Amina.